Baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuhujumu ule uhuru wa uchaguzi uliofanyika mnamo Agosti tarehe 8, na kiongozi wa NASA Raila Odinga amezungumzia kuhusu barua hiyo ya IEBC muda mchache uliopita katika makao yao makuu katika mtaa wa Lavington. Hebu tusikize kauli yake.
Yale ambaye yamedhihirika kwa hii barua ambayo imeandikwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Chebukati kwa mkurugenzi mkuu wa tume huo Bwana Chiloba, tayari imefichua kila kitu, imeonyesha dhahiri shahiri vile njama ilifanywa ya kuiba kura na vile ilivyofanyika. Yale yote ambayo tulipeleka mahakamani yamo hapa. Bwana mwenyekiti ameuliza Bwana Chiloba amweleze yale yote ambayo yalifanyika. Kwa mfano vile sahihi yake ilitumika kubatilisha matokeo ya uchaguzi kwa vituo kama 10,000 na kitu. Yaani matokeo yalibadilishwa hapo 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 Bomas of Kenya. Kuna vituo vingine ambayo hazikupiga kura, yaani matokeo haikuletwa Bomas of Kenya, karibu vituo 600 kura zao hazikuhesabika kwa upande wa urais. Kuna zingine ambaye zile kura ambayo iliharibika ni kama sawa, na hizi vile vile ni kama karibu 600. Kwa hivyo zilikuwa kuna uchafu mingi ambayo walikuwa wanafanyika hapa. Walikuwa wanachukua matokeo kutoka huko ambayo walikuwa hawataki, alafu wanabadilisha. Na sasa walikuwa hawatumii ile forms ambazo zilichapishwa, ambazo zilikuwa na zile security features ambazo zilitoka Dubai. Kuna hizi forms ambazo zilichapishwa kwa kampuni moja hapa Mombasa Road ambayo inaitwa Elams. Hapo ndio hizi karatasi bandia zilichapishwa, na hizo ndio walikuwa wanatumia wakijaza. Maana yake walijua zile forms ambazo zilitoka huko mashinani zilikuwa iko na ukweli na walikuwa hawataki. Sasa forms hizi bandia ndio zilitumika hapa, zingine zilikuwa zinajazwa kule Bomas of Kenya, zingine kwa mahoteli hapa Nairobi ambazo zinajulikana, zingine kwa vituo vya polisi mahali ambazo zinajulikana. Kwa hivyo hii Wakenya hawakuwa na uchaguzi, na hii ilifanyika hata kwa uchaguzi wa magavana, kwa uchaguzi wa wabunge na kadhalika, hata madiwani. Pale umeona 55 44, hapo kulikuwa na njama na walikuwa wamepanga kwenye mashine. Kwa hivyo kama ingewezekana, ingekuwa Wakenya warudie uchaguzi. Hiyo uchaguzi ilikuwa ni ya Jubilee. Sisi tunataka uchaguzi wa NASA na Jubilee, sio ya Jubilee peke yao. Lakini tunasema ni aibu kubwa sana hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kusimama mbele ya umma ya Kenya na kutetea yale ambayo yalifanyika ni mtu ambaye ni adui ya Wakenya wote. Sisi tulisema kama tungeshindwa tungekubali. Asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini tushindwe sawa sawa, sio kama Jubilee wanaiba ushindi wetu. Ushindi wetu iliibiwa. Ikiwa kama tutarudia, tutarudia, lakini turudie kama uchafu yote imesafishwa. Hatuwezi kurudi kwa uchaguzi kama wale ambao walihusika na wizi hii wako pale, kama yale ambayo yote yalienda mbaya haijasafishwa na kuwekwa sawa sawa. Hiyo hatutaki na hatutafanya. Asante.
Wakati huo huo, mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny amesisitiza kwamba ni lazima tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC iwahusishe wadau wote, haswa vyama vya Jubilee na muungano wa NASA katika kuwateua maafisa wa kusimamia uchaguzi wa urais wa mwezi ujao.
Kwenye kikao na wanahabari, Kutuny amesema ingawa IEBC ni tume huru, uchaguzi wa urais unaotarajiwa mnamo Oktoba tarehe 17 ni wa muhimu zaidi kiasi cha kutoachiwa tume ya IEBC pekee.
Jubilee na muungano wa NASA wamekuwa wakijibizana kuhusu uhuru wa tume ya IEBC katika kuendeleza majukumu yake kwenye uchaguzi wa urais unaorejelewa mnamo Oktoba 17.
Turudi kwa debe, kuna masharti yao. Sisi tuko na masharti. Kwanza, wale ambao waliiba kura zetu waende nyumbani.
Na kama wanasema hawaamini IEBC, viongozi wao wanafanya nini kuwa swearing in kama wanasema hawaamini mambo ya IEBC?
Lakini mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny ametofautiana na chama chake cha Jubilee kuhusu msimamo huo.
I think IEBC should man up enough and call for a consolidated forum among these two antagonistic groups and agree on the list of the people who are going to supervise the elections.
Kutuny anasema iwapo misimamo mikali inayochukuliwa na Jubilee na NASA itaendelea, ipo hatari ya kulitumbukiza taifa katika uharibifu mkubwa baada ya uchaguzi huo unaosubiriwa mnamo Oktoba 17. Naye mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa Jubilee kuwaheshimu majaji wa mahakama ya juu.
Mimi nitaendelea kushambulia Maraga mpaka atuoneshe ni kwa njia gani alifanya uamuzi wa ukora.
President amekuwa amekalia hiyo kiti, hakujua ya kwamba watu saba wanaamulia watu hata 50 milioni 5 ama milioni 15 ama milioni 40 wa Kenya. Bora Mkenya mmoja ameenda huko na malalamishi, au kazi yao ni kukaa na kuamua vile inafaa ikue, na hao hao ndio alimwamulia akakalia hiyo kiti, na vile alikuwa anawadmin anaongea ni kama hawafai wao hao tena ndio wataenda kumpatia. Hata angekuwa yeye ndiye ameshinda, hao ndio wangemlisha kiapo.
Wanjala amedai kwamba hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumdhalilisha Jaji Mkuu David Maraga na majaji wengine kutokana na uamuzi waliofanya ni aibu kubwa na ukosefu wa heshima kwa sheria na katiba.
Ajue koti ilifanya kazi yake, vile yeye amekalia hiyo ofisi ni mtu mmoja tu na anaongoza sisi watu 40, milioni 42. Yeye ni mtu mmoja tu, afadhali wale ni watu 5, 6, 7, lakini yeye ni mmoja na anaongoza watu milioni 43 wa Kenya. So ajue ndio pia wale pia wanaamua yale mambo yanahusu, bora mtu ameenda na kulalamika.
Shadrack Miti, KTN News.
Moja kwa moja sasa nakupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki yupo. Mtalaki, wananchi wameweza kupata taarifa kuhusiana na hii barua ya Chebukati ambayo inazidi kuibua hisia mbalimbali.
Na Mashirima, imeweza kuwafikia wengi hapa katika kaunti hii ya Mombasa, hususan kuanzia jana na hii leo, ambapo pia miungano miwili ambayo ni Jubilee na wananasa wakiweza kutoa semi zao, lakini la mno ni kutoka kwa wana IEBC. Na iwapo Mashirima unaweza kunipa muda mchache tu niweze kuongea na baadhi ya Wakenya waweze kuelezea mambo yao mwenyewe. Umeweza kusikia kwamba timu ya IEBC inatoa uamuzi kwamba wameweza kubadilisha na wengine pia wanapingana na hilo. Maoni yako ni yapi? Alafu na majina pia.
Mi kwa majina naitwa Hassan Masud. Wazo hili la kwamba wabadilishe watu wa kukagua kura tena wengine wa IEBC, mimi naona ni kwanza first it's wasting of time. Na kwanza wale ambao walikuwa wako wangeachwa tu wale wale, kwa sababu tayari wale walikuwa ni IEBC na hao watakao kuwa bado watakuwa pia IEBC. Kwa hivyo watu ni wale wale, hata akabadilishwa nani, kama uwizi utafanyika utafanyika, kama hautafanyika utafanyika. Kwa hivyo kama Mkenya, mimi naona wangeacha wale wale, shughuli zikaendelea, kwa sababu sasa hivi shughuli nyingi zinkwama, madaktari wazidi kugoma, pesa yapotea, pesa impotea. Yani mimi mwenyewe kama kijana kupata pesa pia inakuwa ngumu. Ushaona? Yani hali inadorora, alafu sintofahamu zinazidi kuwa nyingi, kuna tension yani kwa sisi wananchi. Kwa hivyo
Unaposema kuna tension, wewe unahisi kwamba siku ya tarehe ya uchaguzi ambayo ni Oktoba 17 kutakuwa na uchaguzi huru na haki iwapo matukio kama haya yanaendelea kujitokeza?
mimi naona uchaguzi wa huru na haki ni kwamba utakuwa, kwa sababu usalama utazidi kudumishwa. Lakini isipokuwa tu ile sisi wenyewe kama wananchi tuna ile tunaogopeshana, kwa sababu mrengo huu na mrengo huu akishaanza kuletana na zile sintofahamu, naona ni kama mwisho sisi wenyewe tunaweza shikana mabavu, kwa sababu mimi nitaogopa kuandamana nawe kwa sababu wewe tayari ushaanza kumsifu mtu wako, na mimi nami nikianza kusifu mtu wangu inakuwa kambe ni chaos ndani yetu. Kwa hivyo ningependa yani Hii mambo ya IEBC kwamba kuletwa wengine, mimi naona kwanza hiyo hata ingetupiliwa mbali, wakachwa tu wale wale, lakini kukawa na hiyo mambo ya haki katika uchaguzi ya kwamba hakuna uwizi ambao utafanyika. Sijui kama Kenya itatumia mbinu gani, lakini.
Asante sana. Wacha nimpatie bwana mmoja hapa fursa. Wewe maoni yako na majina kwanza.
Na mimi kwa majina nafahamika kama Mwalimu Mwaguzo, nami ni mwanaharakati wa kisiasa. Na nafikiri kifikira zangu au mtazamo wangu ni kwamba masuala haya yapo kweli na hayajaanza leo, masuala ya wizi wa kura. Nafikiri yamekuwa yakifanyika miaka na mikaka iliyotangulia, isipokuwa tu wakati huu Wakenya wamekuwa na fursa adhimu, kwa sababu masuala haya yote yaliokuwa yakitendeka kuanzia last election tumekuwa tukionyeshwa wazi, kumekuwa na utandao wazi, especially viungo vya vyombo vya habari kuweza kupewa fursa ya kuweza kuangazia masuala yale kwa ujumla, imetupatia sisi fursa. Kwa hivyo mimi fikra yangu kama Mkenya na kama mpiga kura ni kwamba wale watu ambao walihusika katika problem kama kweli zilikuwepo, nafikiri tayari wamekuta kwamba Wakenya wameweza kufahamu njia zote wanazozitumia katika masuala kama haya. Kwa hivyo maombi ya Wakenya wengi ambao tumekuwa pamoja tukizungumzana, pamoja na maombi yangu ni kwamba watu wawache siasa katika suala ama kuweza kuingiza suala la IEBC siasa. Yaliyotokea yametokea, na haswa haswa tukinukuu nyuma, hakuanza kuwa Chebukati na timu yake, walikuwa kivitu, kukatokezea problem na issues nyingi, akaondolewa. Amekuja Isaac Hassan, ameondoka. Saizi ni Chebukati. Hata tukimuondoa, ikiwa ni suala la uwizi wa kura, still bado litakuwepo. Suluhisho ni moja, kuangalia je, ni mbinu gani kama Wakenya tunapaswa kuziangalia, ni loopholes gani ambazo zilikuwepo kwa sasa Wakenya tuwe tunaangalia, na wanasiasa wote wa pande mbili waweze kuzingatia, especially katika suala la maagent, wawache kupeleka watu wasiofahamu umuhimu na agent responsibility zake ni gani.
Asante sana. Iwapo naweza pata mwanadada hapa, kama unaweza kuja utuongeleshe tupate sauti ya dada. Tueleze majina yako alafu tuambie umeona kwamba kumekuwa na tatizo IEBC nasema kwamba Chebukati aondolewe, wengine wapi wamekuja la unapata tunaambiwa kwamba Chiloba pia kwa upande mwingine alikuwa ameelekea mahakamani amekana hayo. Wewe kama Mkenya wa kawaida na mpiga kura wa kaunti hii ya Mombasa, maoni yako ni yapi?
Mimi kusema kweli, maoni yangu kwanza, nina tatizo na hiyo tume ya IEBC. Kwa maana tume ni ile ile moja. Hata Chiloba akiondolewa, Chebukati akileta wengine wapya, still bado tume ni ile moja. Nyumba ni hiyo hiyo moja. Mimi maoni yangu ni kwamba kuletwa a neutral party, watu wengine tofauti, hata kama watatoka katika AU ama kama ni katika UN, waje wa pamoja. Ndio at least mtu kama mimi nitakuwa na uhakika kwamba yaliyotokea hatutakuwa na kesi nyingine tena ambayo itaenda kupelekwa mahakamani. Kwa maana mchezo huu ambao unaendelea kwa sasa, ndio tarehe 17 itakuja, tutajitokeza, tutaenda tupige kura. Je, tuna uhakika gani kama kwa hivi sasa upande huu umesema hauna imani na IEBC, huu mwingine pia ndio ushaanza kuleta tashwishi zao. Tuna uhakika gani kwamba itakapofika tarehe 17 hatutarudi tena kotini?
Lakini kwa upande mmoja NASA na Jubilee ni kama hawataki ili kundi la pili.
Kundi la pili lazima liwepo kivyangu mimi kama mwananchi, kundi la pili lazima liwepo kwa sababu at least yule atakuwa ni kundi ambaye hahusiki na pande zote mbili. Huyo atakuwa ni mtu mwingine tofauti. Na mimi kivyangu nitahisi kwamba kama mwananchi at least nimekuwa represented pale na another eye apart from the IEBC.
Sana. Huku tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Machocho Denice.
Sawa. Na Mashirima, umeweza kuwasikia hao wakazi wa kaunti ya Mombasa, wengine wakiwa na maoni tofauti, wanasema wapo na imani, lakini wanasema kwamba kwa njia moja au nyingine tume ya IEBC ni ile ile, iwapo wale ambao wamekuwa wanakuwa wanasemekana kuweza kuchukua fursa za majukumu tofauti bado walikuwa ndani ya tume ya IEBC, lakini kwao wanasema wataenda kupiga kura itakapofika Oktoba 17. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Mombasa akiwa anapata hisia za wananchi kuhusiana na matukio ya hivi karibuni kuhusiana na ile vuta ni kuvute iliyoko katika tume ya IEBC pamoja na mirengo ya siasa upande wa NASA na pia upande wa Jubilee. Na ndio taarifa yetu kuu hii leo ambapo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati sasa amemwandikia afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba akitaka majibu ya maswali kuhusiana na kilichoenda mrama kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8.
Kwenye barua yake, Chebukati ametaka majibu kuhusiana na ni kwa nini utambulisho wake ulitumika kuingia kwenye kitovu cha kupeperusha matokeo ya uchaguzi. Baadhi ya mambo mengine aliyoangazia Chebukati kwenye barua yake ni kuhusu namna ya matokeo ya uchaguzi katika baadhi ya vituo yalivyoingizwa mtandaoni na hata kutotumika kwa baadhi ya mitambo iliyonuiwa kufanikisha uchaguzi huo. Utata huu wa ilani ndani ya tume ya IEBC umeibua upya mdahalo kuwa siku chache tu baada ya Chebukati kuteua maafisa wapya watakaosimamia uchaguzi wa urais utakaofanyika tarehe 17 mwezi ujao. Na mwakili Nelson Havi bado yuko nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Wakili, hili suala la kuondolewa au kutoondolewa kwa wale ambao walikuwa wametajwa kuwa huenda walikuwa na jukumu kubwa katika kuharibu jinsi ambavyo uchaguzi wa Agosti tarehe 8 ulivyofanyika, kina Chiloba, Muhati, Kasait na wengine, hilo suala la kuondolewa au kutoondolewa kwao ni suala la kisheria ama ni suala la kisiasa?
Kuondolewa katika afisi ambazo wanazimiliki wakati huu kwa Muhati, Kasait na Chiloba ni suala la kisheria na pia ni suala la kisiasa. Kwa nini niseme hivi? Uchaguzi ni jambo ambalo hufanyika katika misingi ya kisiasa na misingi ya kisheria. Na ukiangalia namna ambayo wamepewa lawama na mwenyekiti mkuu wa tume ya IEBC, ni dhahiri ya kwamba wamekaidi na wameenda kinyume na kanuni ambazo zinahusiana na namna ambayo waweza kufanya kazi yao kama maafisa wa IEBC. Na ukiangalia pia makosa ambayo wamefanya yamewapa hasira watu wengi nchini ambao kwa namna fulani waliamini ya kwamba kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki. Na ikiwa kuna tetesi kutoka katika raia waliopiga kura, basi ni msukumo ambao waweza kuzingatiwa kuangalia ni namna gani hawa ambao wamepewa jukumu kubwa sana na makosa ambayo yaliyotendeka yapaswa watimuliwe haraka iwezekanavyo, na hata baada ya kutimuliwa haraka iwezekanavyo, basi itabidi sheria ichukue mkono wake nao wapate kushtakiwa na waweze ikiwa watapatwa na hatia basi waweze kuhukumiwa na waweze kudhihirisha ya kwamba sheria ya nchi lazima ifuatwe.
Naam, wakili, katika hii barua ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ni kana kwamba amegusia masuala ambayo ni muhimu kuhusiana na ile hali ya kupeperushwa kwa matokeo ya kura haswa za urais. Je, ni kuwa IEBC iliweza kupata ule uamuzi kwa ukamilifu kutoka kwa mahakama ya juu kabla ya Chebukati kuandika barua hii?
Si lazima tume ya IEBC iwe na mambo yote ambayo mahakama ilizingatia kutoa uamuzi wake kuhusu uchaguzi wa rais. Ilionekana dhahiri ya kwamba sababu kuu iliyofanya mahakama ya upeo ifutilie mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta ni kutokuwa na usambamba na kugeuka sheria za uchaguzi, sana sana kulingana na upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi. Na upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi ilibidi udhibitiwe katika namna ya mashine ya KIEMS. Na ikiwa ni dhahiri ya kwamba Ezra Chiloba hakununua zile simu ambazo zilikuwa na uwezo wa kunukuu matokeo ya uchaguzi wa kura na kuchukua picha na kuweza kuituma pamoja na stakabadhi za form 34A na form 34B, ni thibitisho ya kwamba kulikuwa na dosari kubwa. Na kulingana na lalamishi la mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ni kwamba pesa nyingi zilikuwa zimetengwa, takribani milioni 800,000. Hizo ni pesa nyingi. Hizo pesa zilienda wapi? Chebukati pia yasema kwamba alikuwa ameidhinisha ununuzi wa mashine ya scan ili iweze kusaidia katika kuchukua nakala na kupiga picha zile form, ndiposa ziweze kupeperusha kwa namna ya haraka. Hizo pesa zilienda wapi? Mbona hizo mashine za scan hazikununuliwa? Na pia tumeona kwamba mwenyekiti wa chama wa tume ya IEBC Chebukati amesema kwamba katika ile kandarasi iliyopewa Al Ghurair kuchapisha Makaratasi ya upigaji kura, ilikuwa ni jambo la lazima pia likuwe na mistari ya usalama, zikuwe na serial number. Na tulipoangalia baada ya agizo la mahakama ya upeo kwamba kuwe na uchunguzi kuhusu zile stakabadhi, ilibainika ya kwamba zile stakabadhi zilikuwa stakabadhi bandia, si zile stakabadhi ambazo zilitoka katika kampuni ya Al Ghurair. Na haya ni maswali mazito sana ambayo ikiwa hayatazingatiwa kwa upana na majibu yatolewe na Chebukati na wale ambao Chebukati anasema kwamba wako na uhusika mkuu, basi hatutaweza kuwa na uchaguzi wa huru na haki.
Naam, katika hilo jambo wakili, tukimalizia, je, kuna mwanya kisheria ambapo huenda uchaguzi mwingine wa urais unaweza kufanyika nje ya zile siku 60 ambazo zilitolewa na mahakama ya juu?
Siku 60 ambapo uchaguzi wapaswa ufanyike ni wakati ambao ulitengwa na katiba, na sidhani kana kwamba hizo ni siku ambazo zimewekwa kwa jiwe. Sema kwa mfano, kwa ajali wale wagombezi wakuu katika tetesi hii hawatakuwako, basi hakutakuwa na uchaguzi. Na tetesi kuhusu uchaguzi wa rais ni jukumu ambalo limewekwa katika mahakama ya upeo. Na ni maoni yangu ya kisheria kwamba ikiwa kutakuwa na zogo kuu ambazo litakuwa kizingiti kwa uchaguzi kuweza kutimizwa katika wakati huu mchache, basi tuweza kurudi katika mahakama ya upeo na tuambie kwamba kuna shida fulani, tume ya IEBC haina uwezo wa kuweza kudhihirisha kwamba kutakuwa na uchaguzi wa haki. Kwa nini tuwaseme hivi? Yaambatana kwamba makamishna wengi wa tume ya IEBC huenda wako na uhusiano usioeleweka na Jubilee. Pia kuna wafanyakazi wengi wa tume ya IEBC ambao huenda watakuwa na hatia ya kukeuka kanuni za kupiga kura. Na ikiwa basi hawa wote hawatakuwapo, ni dhahiri ya kwamba hatutaweza kuwa na uchaguzi, na mahakama iko na uwezo wa kuongeza zile siku na kusema kwamba basi tuwe na uchaguzi katika wakati fulani. Na tuone kwamba hapo mwaka 2012 kunao walienda katika mahakama ya upeo kuomba kwamba uchaguzi wa kwanza katika katiba iliyoidhinishwa katika mwaka wa 2010 uwe uchaguzi ambao utafanyika katika mwaka wa 2012. Lakini mahakama ya upeo baada ya kuzingatia uamuzi wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa, iliamuru tume ya IEBC iteue tarehe fulani ambao uchaguzi utakapofanywa. Na basi tuliona uchaguzi ulifanywa katika wakati fulani katika mwezi wa tatu mwaka wa 2013. Na ikiwa tutakuwa na tashwishwi ambayo imeletwa kutokana na mambo ambayo hayakuweza kutabiriwa au hapo awali, ama kulingana na namna ambao imeonyesha kiwazi kwamba tume ya IEBC kulingana na makamishna wake na wafanyikazi wake imekiritimbwa na mmoja wa wagombezi, basi hatuwezi kuwa na uchaguzi. Na mahakama iko na jukumu la kuja ndani na kuangalia basi na kuongeza muda wa uchaguzi.
Naam, asante sana wakili Nelson Havi hapo akiwa anatueleza kuwa iwapo kutakuwa na tashwishi yoyote kuhusiana na tarehe ya uchaguzi, haswa kuhusiana na maandalizi, basi kuna uwezekano wa yoyote yule kwenda katika mahakama ya juu na kutaka kupata maelezo zaidi kuhusiana na iwapo tarehe hiyo inaweza kusogezwa nje ya zile siku 60 ambazo zimetolewa kwa katiba. Asante sana wakili Nelson Havi hapo pia akiwa anatuchambulia masuala mbalimbali kuhusiana na ile barua ambayo iliweza kuandikiwa ama iliweza kuandikwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanahisiwa kuwa yalisababisha matokeo ya urais kuweza kufutiliwa mbali na mahakama ya juu. Naitwa Mashirima Kapombe, nitarejea mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Kwa sasa nawapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Tukutane wakati huo.